Kusapoti mtoto wa kwenu au kitu cha kwenu, huo nao ni uzalendo. Ukiangalia sisi ambao tumekuja hapa Marekani, tuna vitu vingi sana ambavyo tunaweza tukafanya, tuna vipaji vingi sana ambavyo tunaweza tukainua, na tuna mambo mengi ambayo tunaweza tukafanya tukiwa tuko pamoja, tukisapotiana sisi kwa sisi. Mimi nashangaaga mtu anakuwa ni Mkongomani, anaanza kumsapoti mtu ambaye sio Mkongomani, anaacha ndugu yake, anaacha familia yake, anaacha mtu wa karibu, mtu ambaye ametoka naye sehemu moja, anaenda kusapoti mtu wa sehemu nyingine, kitu ambacho nchi zingine hazifanyi mambo kama hayo. Ukiangalia Wakenya, Wakenya huwa wanasapoti Wakenya. Ukiangalia watu ambao wanatoka Tanzania wanasapoti wa Tanzania. Swala la sisi kusapotiana litatusaidia sana. Kusapotiana ni kupelekana mbele, kusapotiana ni kuendelezana mbele kimaendeleo. Vijana tusapotiane, vijana twende pamoja, tusapoti watu wa nyumbani, tusapoti watu wetu kabla hatujaanza kusapoti watu wengine. Hicho ni kitu ambacho kitatutenganisha na kitatuonyesha kwamba sisi ni wazalendo na tunafaa kupata mafanikio kwa sababu tunashirikiana kwa mambo mengi na tunataka tufanikiwe kwa pamoja. Watoto wetu tuwaone wana mafanikio, vipaji vya watoto wetu viende mbele, vitu ambavyo watoto wetu wanavifanya vifike sehemu nzuri, ili tusikodi watu wengine kwa bei kubwa sana. Tuseme unachukua mtu ambaye ana kipaji wa sehemu nyingine, lazima akuchaje hela nyingi, lakini ukichukua mtoto wako au mtoto wa nyumbani kwenu, atajua huyu ni ndugu na atakufanyia kitu ambacho kitakuwa ni kizuri kwa bei ambayo itakuwa ni nzuri, kwa sababu ulimsapoti, kwa sababu unampenda na kwa sababu unampushi kipaji chake kiende mbele. Tuna watoto wengi, tuna vijana wengi ambao tukiwasapoti tutapata vijana ambao watafanya mabadiliko kwenye mambo mengi sana, na tutapata vijana ambao ni mahiri na vijana ambao watopotea kwenye haya maisha huku Marekani, kwa Kiingereza, magenge ya huko, huku wakikuwa wanajishughulisha na mambo mbalimbali, watajiepusha na vitu vingi sana na vipaji vyao vitakuwa na watapata fursa hapa Marekani tulipokuja. Ulikuwa na mimi hapa Hussein Kubwa ndani ya Kubwa Production. Usisahau kusubscribe channel hii ili clip kama hizi zikufikie. Asante.